Wote kwa pamoja tumeamua kuungana kwa kusherehekea siku ya leo kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye mlezi wetu namba moja.
Makofi mengi na vigelegele.
Mpaka tunavyoendelea leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mikopo ya wafanyabiashara ndogo ndogo unayokwenda kukopa ukiwa wewe mtu mmoja peke yako imeanza rasmi juzi.
Nani kama Mama Samia?
Twendeni tukachukue fedha hiyo, ni ya kwetu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na hauendi na hauendi na hauendi na dhamana ya aina yoyote. Unakwenda na kitambulisho chako wewe mwenyewe. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Tunaomba kwa heshima yako Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora, utupelekee salamu kwa serikali yetu ya mkoa kwa ujumla.
Kwa heshima na taadhima, umoja huu umenipa dhamana hii, imeweza kunipa dhamana hii ili niweze kutoa machache. Kwanza, kupongeza mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa maamuzi magumu mazito ambao ni ya kihistoria katika nchi hii. Maamuzi haya ndio yanakwenda kuijenga Tanzania miaka mitano ijayo. Tupongeze mkutano huu mkuu kwa kuweza kumteua Mheshimiwa mpendwa wetu, kipenzi chetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ana ndoto ya kutufikisha katika safari ya huko tunakukusudia katika nchi ya ahadi. Ninaamini siwezi kusema mengi kwa haya machache ameyafanya. Aliyesikia akasikia, aliyeona kaona. Hatuna haja ya kumwangusha. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza pia mkutano mkuu kwa kuweza kumpitisha Mheshimiwa mgombea mwenza ambaye pia ndiye mtarajiwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaamini atakuwa mshauri mzuri mkuu, wote kwa pamoja wataweza kutufikisha katika nchi ya ahadi ambayo tunaikusudia. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar kwa kuweza kupata nafasi hiyo ya kuteuliwa pia kuweza kupeperushwa bendera ya Chama cha Mapinduzi huko Tanzania visiwani ambako ni Zanzibar. Nampongeza sana. Nafikiri mwenye macho haambiwi ona.
Sisi wananchi wa Tabora tumekubali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mkuu wa wilaya ya Tabora. Nafahamu mchango wa Chama cha Mapinduzi katika kuleta mapinduzi ndani ya nchi hii na katika kuleta mabadiliko ndani ya bara la Afrika. Na lakini nafahamu kwamba mapinduzi hayo yamefanyika katika ardhi ya Tabora ambayo ninyi chama mmenipa dhamana ya kuwa mkuu wa wilaya. Nataka nizungumze leo kupitia mkutano huu kama mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunalo eneo la makumbusho ya sanamu ya Mwalimu Nyerere ambalo limetumika kwa sehemu kubwa katika mapambano ya dhidi ya wakoloni, lakini pia kuleta mapinduzi katika bara la Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa mkoa, mimi nikiwa kamisa wa chama lakini naiwakilisha serikali, nataka nitangaze rasmi nitashirikiana na wenzangu akiwemo meya wa manispaa kuhakikisha kwamba ardhi ile tunaibadilisha sasa kutoka kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kuwa mali ya chama ambacho kimepigania uhuru wa nchi hii. Hiyo ni zawadi pekee ambayo leo katika umati hii na uwanja huu ninaweza nikaitoa mimi pamoja na wenzangu manispaa ya Tabora kwa zawadi ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni furaha yetu na dhamira yetu ya kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi wa mwaka huu 2025.
Lile alolisema mkuu wangu wa wilaya ndugu yangu Katwale Kama mstahiki meya wa manispaa ya Tabora nimelikubali na limepita, hilo limeisha. Lakini jambo la pili, katika kumpongeza Mheshimiwa Rais, kwa nini leo tunampongeza Mheshimiwa Rais? Wakati wenzetu wamekwenda Dodoma, katika kikao kulikuwa na ajenda tatu. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni mwenyekiti thibitisha. Ajenda ya pili ni kubadilisha mabadiliko ya chama chetu cha Mapinduzi kwenda kwenye uchaguzi mkuu, na ajenda ya tatu ilikuwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambao ndio iliwafanya leo wajumbe wa mkutano mkuu na sisi hapa kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kazi kubwa imefanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba dakika moja tu kwa manispaa ya Tabora. Toka 2021 tumepokea zaidi ya bilioni 51. Katika eneo la afya zimekwenda zaidi ya bilioni 7.4, lakini elimu msingi zimekwenda zaidi ya bilioni 9.3, lakini katika eneo la elimu sekondari tumepeleka zaidi ya bilioni 23, lakini kwenye eneo la utawala tumepeleka zaidi ya bilioni 5, lakini kwenye kilimo tumepeleka zaidi ya bilioni 2 na milioni 700, lakini ya mwisho ni tasafu tumepeleka zaidi ya bilioni 3.8. Hayo ni mambo ya Mama Samia, na hayo ni madogo tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna ujenzi wa soko pale. Soko na stendi ni bilioni 19.6, lakini tuna ujenzi wa chuo Itonjanda bilioni 18. Tuna mradi wa barabara kilomita 10.7 pamoja na gorofa pale manispaa zaidi ya bilioni 10. Tutasema nini kwa Mheshimiwa Rais zaidi ya kumpa kura nyingi za kishindo za kutosha?
Wa mkoa wa Tabora na wafanyabiashara ndogo ndogo na wafanyabiashara pamoja na baadhi ya wananchi walinipigia simu tukiwa bado Tabora, na walinipigia simu wakiniambia, mtakaporudi Tabora, nyinyi wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, tunataka tuje tuwapongeze nyinyi kwa kazi mlioifanya, lakini vile vile tutumie nafasi hiyo kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kupata uteuzi huu. Ndugu zangu, maneno haya naomba yachukuliwe kwamba ni ya utangulizi na kwamba maneno haya yanaonyesha kabisa kwamba mkutano huu haujapangwa na viongozi, bali ni wananchi wenyewe, wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini vile vile na baadhi ya viongozi wa madhehebu ya dini kama walivyokuja hapa kutoa maelezo, lakini na wazee wa mkoa wa Tabora ambao walikuwa na shauku kubwa ya kuunga mkono maamuzi haya ya mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi ni nani? Mkuu wa mkoa ni nani? Ikabidi tukubali, lakini vile vile tusaidie ili kufanya jambo hili ambalo limeanzishwa na wanatabora wenyewe lipate hadhi kama ambavyo lilivyopata hadhi siku hii ya leo. Penda nitumie nafasi hii, ndugu zangu, kuwaombeni sana wanatabora kwa jambo hili kubwa ambalo mmelifanya. Mimi leo sina maneno ya kuhutubia kwa sababu maneno yote hapa ya utekelezaji wa ilani hayakusemwa na viongozi, lakini yamesemwa na viongozi wa dini, yamesemwa na wazee wangu, yamesemwa na wafanyabiashara wakubwa na wafanyabiashara ndogo ndogo. Hayo ndiyo mambo ambayo wanatabora wanayaona kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amewafanyia. Ndugu zangu wanatabora, mkutano mkuu wa taifa kama tulivyosema umefanya maamuzi haya. Wengine wanasema kwa nini tumefanya maamuzi haya bado mwaka mzima? Nataka niwaambieni, viko vyama vya siasa ambavyo huwa vinaficha wagombea wake kwa sababu wana makando kando, wanakuja kuwatoa siku chache ili wananchi wasipate fursa ya kuwajadili, kuwasema na kuwachuja.
Sisi Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunawajua hawa tunaowateua ni watu waadilifu, wazalendo, ni wanaipenda sana nchi yao, na kimsingi wamekwisha tekeleza mambo ambayo yanaonekana. Tulisema tuwatoe mapema ili iwe ni salamu kwa wale wengine ambao wanatarajia na wenyewe kuja, wajue tuna watu wa namna gani. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana kwa mkoa wetu wa Tabora. Daktari Hussein Ali Mwinyi amefanya mambo makubwa sana kwenye serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini nataka niwaambie, sisi tunajivunia kuwa na viongozi. Ukimwangalia Daktari Samia Suluhu Hassan, ukimwangalia ndugu Hussein, Daktari Hussein Ali Mwinyi, hata kwa sura tu unawaona ni watu wanyenyekevu kwa watu. Sisi tukichagua watu, tunachagua watu wazalendo, tunateua watu wanaojali watu, lakini wanaoheshimu watu. Lakini vile vile kiongozi mzuri anaweza vile vile akapatikana kutokana na kauli anazozisema. Nyinyi ni mashahidi. Kuna baadhi ya viongozi kauli yake tu inaleta kichefuchefu. Kuna baadhi ya viongozi akisema maneno mawili matatu manne lazima utapata tusi katikati. Sio viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa tutafika kipindi tutakuja kuzungumza yale wengine ambao wana maneno machafu, wana maneno yasiyokuwa na staha. Nataka niwaambie ndugu zangu, nataka niwaambieni kabisa kwamba usipokuwa na maneno ya staha kwa watu, hata siku moja utaendelea kuwaomba kura usiku na mchana, hawawezi kukupa kutokana na kauli zako chafu.